Sawa. Mvua nyesha mvua. Oh, mvua. Mvua nyesha mvua, nataka unikumbatie mimi. Mvua nyesha mvua, mvua. Li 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 li. Hata ingekuwa na uwezo ngemjengea babake hata nyumba Mombasa. Mama mzaa chema kaweza kaweza tena, ngekuwa na uwezo ngemjengea mamake hata kafelosta. Mama mzaa chema kaweza. Kama ingekuwa mapenzi safari safari, ndo hivyo napendelea.
Yeah. Kwa Harmonize pale unagusa ngoma gani pale?
Kwa Harmonize nagusa ngoma hiyo nayo hiyo nimesahau hiyo.
Ya Harmonize inakuja inakataa, Nitafute yoyote ile.
Ya Harmonize inakuja inakataa. Inasema
Twende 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 twende, mimi nakupa mizuka hapo, twende.
Ti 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 ti.
Tunavuta hisia hapo ya Harmonize.
Tunavuta alafu Inapotea.
Inapotea.
Inakuja inapotea.
Twende twende twende, itakuja tu, twende twende twende. Meneja tulia, tunaitafuta hisia hapa ya Harmonize.
Remote iko huku. Mtahangaika tu.
Ngoja atupe kidogo.
Remote yake iko huku.
Twende, twende,
Hapa mtahangaika, mtasearch. Engineer niko hapa.
Twende twende twende.
Zela mipango. Baba nichapie deka mzee wangu.
Yeah, kwa heshima.
Balesa kachi Baba cha ujinga, mtoto wa kike sifa yake kulinga.
Ah, kule. Ndio.
Na ile misho ilinga onege na konde boy na vimaga mandinga. Kajalala leletu tena zote ni lenchi.
Wewe.
Wenzake tunatuma kalaki tuna bado nauliza chenchi. Eti kisa cha kumvimbia ni vipombe chipsi na vikuku. Braza ukijiona bondia kazi chape na mwakinyo ama kiduku.
Kabisa.
Ndo maana pipenda binti.
Wewe.
Kwani tunanunua ile ikifika mida ya miti.
Ndio.
Kwani tunanunua deka. Deka. Deka.
Ah, deke. Nasema deka. Wewe Nasema
Deka. Ya.
Vitu hivyo jamani, nchini iko huku.
Bongo Trendy TV.
Kwanza hongera ndugu.
Nashukuru.
Mapambano yanaenda.
Asante kaka.
Naona sasa hivi bwana ukubwa mmeuonyesha Dar es Salaam, Tanzania nzima, simu zimekuwa nyingi na nini. Mapokeo ya King'amuzi kwanza ukiwa kama meneja.
Mapokeo ya King'amuzi ni mazuri. Kwanza niwashukuru mashabiki na sio mashabiki, wametupa nguvu kwa maana ya kutusapoti na hawajatupinga kwa asilimia zozote zile. Wametupokea vizuri na Mungu ni mwema. Niwashukuru sana.
Unahisi kitu gani ambacho watu wanakipenda sana kwa mtu wako?
Ucheshi wake na aina ya tuseme jinsi pia alivyo. Hiyo ndio sababu kubwa ya watu kumpenda, kwamba ni mtu anayehitaji, basi wakasema sio haba tukamsupport kwa sababu jamaa anahitaji kweli.
Anahitaji
Kusapotiwa, kufarijiwa. Ukimtazama jinsi alivyo mshikaji unaona kabisa da tukimtenga inakuwa sio kweli.
Kumekuwa na kasumba za watu kuwachukulia tofauti. Nadhani tulikuwa tuna Mama Amina, tulikuwa tunamsupport sana na watu wamempa nafasi. Lakini tuna King'amuzi naye tunatakiwa tumpe nafasi yake. Sisi ni watu ambao tunaangalia kwenye engo tofauti. Nadhani umeona, umenifuatilia vizuri. Ni watu ambao tunawapa nafasi kubwa sana hata kuwahoji na nini ili Watanzania waelewe. Umekuwa na unapata shida gani kwa watu au umepata comment gani ambazo kidogo sometimes zinakurudisha nyuma?
Ilikuwa mwanzoni wakati naanza naye mshikaji wangu, watu walisema kwamba namtumia kwa maslahi yangu binafsi, lakini mimi nikawaambia, na pia nilitengenezaga ma content mengi kuhusu kuchochea kuharibu ule ukaribu wa mimi na King'amuzi, kwamba jamani, kuna kitu mimi nakitengeneza hapa, nipeni muda Na pia kuweni na imani jua hiki ninachokifanya, ipo siku nitakuja kufurahia. Wengi wakanielewa na wengine waliendelea kusambaza maneno ya ajabu. Hata jamaa mwenyewe alikuwa anakujaga ofisini akidai kwamba kaka, wewe unapiga hela kupitia mimi. Nikamwambia ndo anakuja.
Yeye.
Sasa mbaya zaidi anataja hadi watu wanaomwambia. Kwa hiyo mimi kuna watu pia sikuongea nao kwa sababu ya King'amuzi.
Hapo hapo narudi kwako. Kuna kitu nataka niulize. King'amuzi, mambo vipi?
Safi brother.
Shwari.
Fresh.
Una muda gani na brother?
Na muda naye miaka 2 brother.
Miaka 2. Wewe unamzungumziaje huyo brother?
Yeah. Huyu brother kunisaidia ananisaidia vizuri tu. Ilo baki wazazi wanaleta shida, wanasema kwamba tuwasaidie nao tuwatumie hata visenti hata 10,000, 20,000. Lakini cha kushangaza brother yangu katuma 80,000. Katuma 80,000 nyumbani.
Ya kutosha kabisa nyumbani.
Nyumbani huko.
Actually wewe unamwona anakusaidia au anakunyonya?
Mimi ninavyoona naona anasaidia sana sana, anasapoti anasapoti sana, na tena Mungu amzidishie brother, japokuwa mimi ninachotaka anunulie tu simu basi.
Sana. Amen. Sawa.
Yeah.
Kwenye simu tutaenda huko.
Yeah.
King'amuzi, umeona hapa changamoto ambazo ndugu yangu anazipitia. Actually hizi kesi nimekutana nazo nyingi, hata kwa Mama Amina Pacheco nadhani aliniambia. Hususan kwenye kuwasaidia wazazi, wanaona mnapata sana. Hususan mnaonekana kwenye mitandao na nini. Wewe unawapa hiyo elimu wazazi?
Wazazi sijawahi kukaa nao kuwapa hiyo elimu, ila na huo mpango wa kukaa nao wa kuwapa hiyo elimu ili wazidi kuelewa. Yeah.
Sawa. Hapo hapo kwenye kuwapa elimu, nini ambacho umekiandaa sasa? Kwa sababu wao wanaona klipu zako zinaenda. Actually hata mtu mwingine ambaye hajui mitandao ni nini, akiona klipu zako zinaenda, unakuona kina Mama Amina, kina Chino, kina Pacheco, wanaona da, hawa watu wanakaa na mastaa kubwa Dar es Salaam, kuna pesa nyingi wanazipata. Nini ambacho umekiandaa kabla hata kukaa nao? Nini umekiandaa kwa ajili yao?
Nilichokiandaa mimi kwa wazazi, niende hata na kidogo cha mfukoni kwao ili nikawaridhishe kwamba mimi nafanya kazi, japokuwa kazi hiyo naifanya nimeifanya miaka 2, lakini vumilieni, mtoto wenu nafanya kazi, niko vizuri, na nikipata hela ambazo zitatuendesha sisi, basi tutamwomba Mungu zaidi.
Kwa nyumbani umetoka una miaka mingapi? Kwa wazazi?
Nyumbani nimetoka na miaka 15.
15.
Yeah.
Mpaka sasa hivi una mingapi?
Na 23.
Kwa hiyo una miaka karibia 7, 7 8.
Yeah.
Umetoka nyumbani.
Yeah.
Kipindi kabla hujakutana na brother hapa meneja, ulikuwa unaishi kwa nani?
Yeah. Baada ya kutoka mtaani nikawa na dhurura, watu wananisimanga huku na kule.
Wanakusimanga. Kutokana na nini sasa?
Kutokana na nilivyokuwa, jinsi nilivyokuwa mchafu.
Sawa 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 sawa.
Nilivyokutana na kwanza
Twende hapo hapo, twende taratibu. Walikuwa wanakusimanga kwa hali yako.
walikuwa wananisimanga kwa hali yangu. Baadaye nikaja nikampata brother mmoja hivi. Huyo brother ana kiduka chake. Anauza vibukta, mikanda mikanda hii nini. Nikawa naishi hapo nini, naweka nguo zangu kwenye kiduka chake ya.
Kiduka chake.
Wakati nakaa pale akaja brother yule brother ambaye nilikuwa nakaa naye anauza duka akamwambiaje, brother, huyu dogo anaimba, hebu mchukue. Wakati huyo brother anatumia baiskeli. Basi akaniita akaniambiaje, dogo njoo ofisini. Ndo nikaenda ofisini, kwenda ofisini pale akaniambiaje, brother, unajua kuchekesha?
Yeye sasa meneja anakuuliza wewe.
Meneja huyo.
Kashatoka kwenye kuimba hapa, anakuuliza unajua kuchekesha.
Nikamwambia brother sijui, labda unielekeze. Akaniambiaje, tulia mdogo wangu,
Safi kabisa.
Tutaenda, klipu zetu zitaenda.
Alikuwa anakutia moyo.
Alikuwa ananitia moyo. Nikamwambiaje brother, zikienda basi tumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia ndo hivyo napendeza, maana nilikuwa nachafuka, nilikuwa sifui, nguo zikichafuka napewa nyingine nabadilisha, sifui. Sasa hivi namshukuru Mungu, nafua, naoga, napendeza. Yeah.
Neno moja kwako sasa. Jamani niko naye hapa, sitaki hata umwangalie. Neno moja kwake. Umeniambia ulikuwa unaishi kwenye mazingira mabovu kabisa. Nguo ulikuwa ufui, ulikuwa mchafu, lakini brother aliamini kwenye uwepo wako. Akasema una kitu, clip zako zitatembea. Unahisi nini alikiona huyu jamaa?
Huyu jamaa
Apewe maua gani huyu?
Brother bwana, Mungu ambariki sana.
Amen.
Mungu ambariki sana kwa sababu amenitoa sehemu ngumu, amenileta sehemu laini. Yeah.
Sasa hivi safari za daa zinakuwa nyingi, unaonekana na kina Chino, Master, kibao. Sasa hivi King'amuzi ni talk of town, si ndivyo?
Yeah.
Ngoja turudi kwa meneja. Meneja, haya maua bwana amekuwa mengi sana.
Dai bwana, kwanza Mungu pia mlipe kwa kukumbuka tu hicho kidogo nilichokifanya kwake
kabisa. Sio kidogo. Unajua ukisema kidogo, yeye mwenyewe anakiri hapo ulimkuta, yani tunasema dhahabu ilikuwa iko chini. Yaani watu hawaioni kama ni dhahabu. Unajua anakuambia nilikuwa nazalilika, watu wananicheka, wananisimanga, leo hii naweza watu wanamuomba hadi selfie na nini na vitu kama hivyo. Wewe Mungu anatakiwa akupe zaidi kwa sababu anakuombea.
Amina.
King'amuzi, mbona kama unatoa machozi ndugu yangu? King'amuzi anatoa machozi kabisa ndugu yangu. King'amuzi, pole sana. Unajua hivi vitu tunaweza tukavichukulia taratibu, lakini King'amuzi hapa anatoa machozi. Pole sana ndugu yangu. Hii ni upendo, si ndivyo? Ni upendo ambao brother amekuonyesha. Pole sana King'amuzi, pole. Na tunaweza tukapata neno lolote, kwa nini unatoa machozi King'amuzi? Nini umekikumbuka? Pole sana. Futa machozi ndugu yangu, futa machozi. Hebu niambie nini unakikumbuka mpaka unaamua kutoa machozi leo? As a moment, yani niambie kitu gani unakikumbuka kwa brother au maisha ambayo ushawahi kupitia? Brother amekusaidia kiasi gani?
Brother amenisaidia sehemu nzuri sana na nimefikia sehemu nzuri sana.
Da, see. Meneja, King'amuzi hadi anatoa machozi.
Hata mimi ananitoka toka mzee wangu.
Naona hata wewe machozi yanakulenga. Unajua hii inatuonyesha kabisa lifestyle ya maisha ya vijana tunakopitia. Sisi wengine tumesaidiwa na watu ambao hatuwezi kuwa mention hapa, lakini wametusaidia. Meneja, King'amuzi anatoa machozi. Mimi mwenyewe natamani kulia kwa sababu napata hisia ya maisha ya watu ambao wanapitia mtaani. Leo hii tunawaona kwenye mitandao, tunawaona wapi. Meneja, tuache kwanza kwenye swala la kutoka machozi kama King'amuzi. Naona na mwenyewe hapo unatoka machozi. Nini ambacho kinakugusa zaidi? Kwa sababu mimi leo kama nimekuja kuchokoza vitu vingine ambavyo sikupaswa kuvionyesha kwa watu kabisa, mpaka wewe unaamua kutoka machozi kabisa.
Mimi kinachonitoa machozi ni mwanangu jinsi anavyoelezea tulipotoka na sasa hivi. Alafu pale katikati zile harakati mambo yalikuwa mengi sana.
Na
Kwa hiyo tukikumbuka na sasa hivi.
Unahisi kwa nini King'amuzi analia?
Ndio hapo sasa akijaribu kukumbuka Kwa sababu sio vizuri kutumia neno chokola.
Lifestyle yake. Na yeye mwenyewe amekiri hapo.
Alikuwa kwenye mifumo hiyo.
Amekiri hapo.
Hata wazazi mnisamee kwa sababu mshikaji hata wazazi wake wanampigania. Yaani twende mbele turudi nyuma. Jamaa wangu ndo ana changamoto. Wazazi wake wanampenda sana dogo na wazazi wake pia wanamshape kwenye maisha ambayo anatakiwa aje kuishi vizuri. Sema sasa yeye kutokana na akili yake. Kwa hiyo imetokea tu kama bahati yeye kunielewa mimi.
Hapo hapo meneja, umeniambia kwamba wazazi wanamshape awe kwenye maisha mazuri. Lakini King'amuzi kama amekuwa na changamoto fulani. Hebu unaweza ukashare na Watanzania kwamba King'amuzi alikuwa na changamoto gani? Na sasa hivi kidogo mimi naweza kukaa naye hata nikaishi naye vizuri. Si umeona tuko hapa tunapiga story. Hebu niambie changamoto gani ambayo King'amuzi ana?
Kesi yake kwa haraka haraka kwa muda nilokaa naye ni akili. Yaani kama akili ilikosa utulivu hivi. Labda sijajua maisha nyumbani kwao yakoje
au ile lifestyle labda miaka 5 ile aliyotoka nyumbani
uangalizi. Kwa hiyo nilichokuja kugundua huyu alikosa usimamizi, kwa sababu ukimleta kwenye kesi za maelekezo kwamba inabidi tufanye 1 2 3, jamaa yuko very understanding. Yaani ni ana IQ kubwa jamaa.
Huyu jamaa
hizo ngoma hizo anazokalili ni uwezo. Kwa sababu ukiachana na muziki, ukimleta kwenye kesi za tuchukue PC tufundishane project fulani, yuko fast.
Kwa hiyo ni mtu tu ambaye alikosa kama kauangalizi hivi au watu walishindwa kushtuka kwamba anatakiwa afokewe, acha hivi, fanya hivi.
Kwamba huyu ana kitu
Akipata msimamizi, hata haya maneno nayoongea ya akiba, hata kesho nikifa tembeleeni humo. Yaani kwamba aongozwe, akikosa tu kumuongoza.
Umenipa kitu.
Sio yeye anarudi kule. Apate tu akumkemea. Fanya hivi, twende hivi, twende hivi. Ni mtu wa maana. Huyu kuna muda akitaka jambo lake. Akitaka jambo lake tu anaweza akakutisha afu akarudia yale maneno ambayo watu wanayasema. Unanitumia.
Yeye huyo.
Tunafanya matangazo nipi hata 100.
Kwa hiyo kumbe naye kuna muda mwingine vitu vinakuwa vinabadilika.
Yani uzuri ni kwamba anaelewa anafanya kazi na mtu aina gani.
Na mtu aina gani.
Ni mwanangu katika hali na mali. Yani kuna muda naweza nikasema anani snitch. Ila sasa kwa sababu naijua akili yake, simje kumkatia tamaa hata siku hii.
Hata siku moja.
Hata akiletaga mapepe yake mimi napoa.
Na lengo la kwako sikumsaidia.
Ndio hivyo sasa, yeye ameshindwa, kuna muda anashindwa, anajisahau, naweza kusema hivi. Kimdisturb huyu mmempoteza, ila mimi hamjanipoteza. Mimi na uwezo wa kupiki mwingine nikashepu na Huku mnamharibia.
mambo yakaenda kabisa.
Na waombeni wa Tanzania, wala hata msijisikie wivu yani kuhusu huyu.
Bongo Trendy TV.